Hii ndo inayotokea kwa dada zangu na kaka zangu. Dada, umekutana na mkaka ambaye Mungu alimpitisha kwako ili akusaidie kipindi fulani cha maisha, and then wewe ukadondoshea love hapo, ukasema kwa sababu huyu anaonekana amenipenda, labda mnisikie, nataka kuiponya mioyo ya watu hapa. Unasema, huyu amenipenda, kwa hiyo nitampa nadhiri yangu. Unaoana naye, unafunga ndoa na mana ambayo kesho haipo. Mwae kuona ile hatari ambayo tunakuaga nayo hasa sisi vijana. Uko chuoni for instance, and then unapata mdada unamsaidia, and then unafikiri kwamba hapa ndiyo pana nchi ya ahadi, kumbe ni mana. Kama umekaa na kadada kauliza yule kaka ni mana. Sasa hilo unabaki nalo wewe. Haleluya. Nia yangu ni kukusaidia tu leo. Ushawahi kuwa na marafiki ambao wanataka kula na kuondoka around you? They are not there to invest for tomorrow. They are not there to work on the work ya kesho. Wenyewe wanachowaza, nimekutana na huyu pa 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 pa. So tuna hatari ya kwamba Mungu anapotupeleka, anapotupitisha na kutuokotesha mana, sisi tukazimistake mana na mahali ambapo tunapatakiwa kukaa. Sifa ya kwanza ya mana, it doesn't last. Watu wote wasioiwaza future, marafiki wasiowaza kuwekeza pamoja kwa ajili ya kesho, those people, be careful with them because those people are just manna to you. Mwae kuona wale watu ambao wanapata partnership na mtu kwenye biashara, let's say, na kitu pekee anachokiwaza ampige mtu haraka haraka, achukue mzigo wote aondoke nao. Just do it now, now, now. I want to eat now, now. They don't invest in the relationship of tomorrow.
Yes.
Those are dangerous people. Those are manna in the desert. They are very helpful. Understand? Hawa watu ni very helpful. Now you can mistake them and invest all you can and all your legacy and thinking, he is here or she is here to stay. Kumbe she is just a manna in the desert. Be careful who is surrounding your life. Watu uliojiwekezea kwenye kazi yako, kwenye biashara zako, people that you're working with, who are they? Are they manna or milk and honey?
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Welcome to the Home of Positive Vibes.